Ya, hii ni Erastobe Food Product TV. Karibu sana ndugu mtazamaji, natumai una afya njema kabisa. Sasa hapa nina Curcuma longa. Hii ni binzari ama tunaita manjano. Iko kama tangawizi ikiwa mbichi, iko kama tangawizi. Ya, unaona inataka kufanana tangawizi kama unavyoona hapa. Hii ni tangawizi lakini hii ni manjano. Umeona binzari. Scientific name inajulikana kama Curcuma longa. Kuna Curcuma domestica. Kwa hiyo kuna species nyingi. Kuna mtu ameuliza swali, I say hii kitu inafanya maajabu hata katika tiba. Leo nataka nikuelekeze. Alafu wewe unayeumwa viungo, sijui mifupa, tumia kwa uhakika, nafikiri utapata matokeo mazuri. Kama sasa tumia Curcuma longa, ni wakati wake. Curcuma longa ina curcumin ambayo iko very powerful. Hey, kusaidia viungo vyako kukaa vizuri, yaani viungo kuuma, mambo ya baridi yabisi, arthritis. Tumia Curcuma longa. Na kuna kazi kubwa, kazi yake kubwa ambayo nataka nikuelekeze hapa. Tuende taratibu. Kwa hivyo Curcuma longa hii hapa mabinzari au manjano. I say, sijajua kilugha chenu nyinyi mnaiteje jamani. Hebu poromosha hapo. Inafanya kazi kubwa. Inaondoa vimbezi. Inaondoa vimbezi, uvimbe mbalimbali katika mwili wa binadamu, katika mwili wako wewe. Tumia Curcuma longa. Alafu unajua ni nadra sana, kuna maeneo haipatikani kiurahisi na watu wengi hawajui Curcuma longa isi. Ukimwambia bwana unajua binzari, yeye anajua ile ya maana. Hii ndio yenyewe, tumia hii. Tena mbichi ina matokeo makubwa sana na ina nguvu isiyokuwa ya kawaida. Inaweza ikazuia saratani kama utakuwa na desturi ya kuitumia mara kwa mara. Ina uwezo wa kukusaidia. Curcumin inayopatikana kwenye manjano, ili iweze kufyonzwa vizuri, ningependa uchanganye na pilipili mtama, black pepper kidogo, inasaidia ufyonzaji wa curcumin ambayo inapatikana kwenye manjano. Penda sana manjano. Hivi vitu sio vya kupuuzia. Manjano, kitunguu swaumu ni vitu ambavyo vina kazi kubwa katika mwili wako. Lakini pia inasaidia tumbo, vidonda vya tumbo. Curcumin ambayo inapatikana humu ni nzuri sana kwa kupambana na bakteria kama E. coli ambayo inaweza kapelekea UTI, urinary tract infection, na vidonda vya tumbo. Kama una vidonda vya tumbo, tumia manjano. Ubongo, brain, ni chakula cha brain. Curcumin, manjano inafanya vizuri sana kwenye ubongo wako na ubongo wa mwanao. Tumia chai yake, tumia chai yake, tumia chai yake. Angalia sasa wewe unaogopa? Kama una shida ya ngozi tumia manjano. Tena unaweza ukatengeneza juisi yako uka-apply topically moja kwa moja. Una chunusi, ngozi haiko vizuri, naondoa wrinkles, paka kunywa, paka kunywa. I say safi sana. Yeah. Unaweza ukachanganya na carrot pia, sio mbaya. Magonjwa sugu sugu, tumia hii. Sasa kwa wale ambao wanalalamika viungo vinaumauma na nini, magoti, viungo vinasagika sagika, una baridi yabisi, chukua manjano, chukua kitunguu saumu, chukua kitunguu maji, chukua carrot, chukua tango, saga kwa pamoja, saga vizuri, upate juice, then chuja. Kunywa nusu lita kwa siku, unakunywa kidogo kidogo. Kazi yake nyingine kubwa, kabla sijasahau, inapambana na tetekuwanga. Tetekuwanga, yani tete plus wanga, sio wanga ambayo inapatikana kwenye mbegu mbegu, no. Tetekuwanga. Ugonjwa huu nafikiri unafahamu. I say vidonda fulani na washa sana, hasa watoto. Hey, mimi nikwambie majirani zangu wamepona na wanashukuru, watoto wao wametumia hii. Chukua saga tena mbichi, paka mwili mzima, paka mtoto anatetekuwanga, paka, mimi nakwambia paka, alafu utakuja kuniambia akae kama nusu saa aoge kwa siku mara mbili, bwana atapona. Utakuja ushuhudie, na akipona uje utoe taarifa hapa, wengine nao waweze kupata moyo. Sio unakaa kimya, hapana, toa ushuhuda. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu mtazamaji. Hii ndio Curcuma longa. Ubarikiwe sana, usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asante sana.